Mlipuko mkubwa wasikika kaunti ya Migori. Mlipuko mkubwa kaunti ya Migori. 14 mwezi wa 8 itasalia katika kumbukumbu za historia ya kisiasa katika kaunti ya Migori. Ilikuwa ni siku ya kipekee ambapo wenyeji wa kaunti ya Migori kutoka maeneo zote bunge za kaunti ya Migori, kuanzia Kuria East, Kuria West hadi Nyatike, Rongo, Suna East, Suna West na mengineyo, wenyeji waliweza kujumuika katika uwanja wa Sony Sugar Stadium. Tulishuhudia viongozi wa maeneo bunge haya yote ya Migori County wakiwemo. Tulishuhudia vile vile viongozi wa Migori County Assembly wakiwa katika mahali pale. Walikuwa pale kwa lengo moja, kumpigia debe, kumuunga mkono ama azma yake Daktari William Ruto. Ilikuwa ni siku ambayo kwa hakika Daktari William Ruto alikuja akiwa amehakikishiwa kwamba atatia kibindoni, atazoa kura zote za Migori County, akiwa amehakikishiwa na viongozi wa kaunti ya Migori kupitia kwa Daktari Ochilo Ayacko ambaye ndiye alikuwa mwenyeji, alikuwa the host katika hafla hii, akiwa ameweka lineup ya viongozi vigogo, viongozi wenye usemi mzito. Kulikuweko na Junet Mohamed, kulikuweko na John Mbadi, kulikuweko na Opiyo Wandayi. Hawa sio viongozi tu, sio wanasiasa. They are Luo Nyanza community gatekeepers. They are community influencers. Kinachotoka kinywani mwa John Mbadi sio maneno tu, bali ni upepo unaobadilisha eneo nzima. Kinachotoka kinywani cha Mheshimiwa Opiyo Wandayi sio maneno tu, bali ni mvuke, ni roho inayobadilisha kila anayekutana naye, na haswa wale viongozi kutoka Luo Nyanza, viongozi mbalimbali, Peter Range, Vladimir Putin na wengine kama unavyoona pale, wanajadili kuhusu siku hii ya leo iko namna gani, itakuwaje, the terrain, the political terrain of Migori County, how will it be? Basi haikuwa siku tu ya kawaida, ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na lengo thabiti, lengo kamili ambalo ni kuhakikisha kwamba come 2027 Migori County inasimama nyuma yake Daktari William Ruto, na haswa baada ya the broad-based government.
Jamii tofauti waliofika hapa. Sasa tafadhali naomba tuweze kupata nyimbo za wenyeji wa Migori. Twende kazi tafadhali DJ.
Kulikuwa na hema mbili muhimu. Hema hili ni la chakula. Kulikuwa na hema nyingine ya pili ambapo ilikuwa ndiko sherehe hii haswa iliweza kuandaliwa, na watu walisisimka, watu walichangamka, watu walipaa pale ambapo Daktari William Samoei Ruto alipowasili. Hakika watu walishangilia kwa vifijo na nderemo, wakiimba 10 bila break, wengine wakisema tano tena. Ni dhahiri kwamba Daktari William Samoei Ruto ameweza kuzoa kura, ameweza kutia kibindoni. Anayo uhakikisho kwamba fika mwaka 2027 kwa hakika Daktari William Samoei Ruto atatoka na magunia za kura katika eneo hili la Migori. Ni dhahiri kwamba Daktari William Samoei Ruto ni kipenzi cha wengi, ikiwa tutaenda kulingana na taswira ilivyokuwa mahali hapa. Daktari Ochilo Ayacko aliweza kuwarai wananchi, hata youth leader Lydia Gati aliposimama, yule mzee mkongwe katika kaunti ya Migori ambaye ni community influencer aliposimama, na wengine wengi wote walirai wapiga kura wa Migori County wakaweza kusimama na Daktari William Samoei Ruto itakapofika pale 2027 na kuhakikisha kwamba Anakamilisha safari ya pili ya kuingia Ikulu, na pale ambapo Daktari Samoei Ruto alipoingia jukwani akiwa amesindikizwa na Mheshimiwa Mathias Robi, mbunge wa Kuria West, akiwa amesindikizwa na mbunge wa pale Awendo, akiwa amesindikizwa na wabunge wengine wengi tu na gavana wetu Ochilo Ayacko, basi waliweza kucheza nyimbo zake Prince Indah ambazo zimekuwa ni kama social anthem. Na hata pale Daktari William Samoei Ruto alipofungua kinywa chake kuzungumza na wenyeji, kuzungumza na wananchi wake, ilikuwa ni siku ya kipekee. Alitamatisha sherehe hiyo akiwa na hakika kwamba amezoa kura zote za Migori County, na pale watu walipokuwa wanarudi nyumbani, walirudi wakiwa wanajipiga kifua. Je, kwa hakika tumefikaje mahali hapa? Na kama kawaida, wazee walipokutana kuongea na kuevaluate na kutathmini jinsi ilivyo, ilikuwa ni dhahiri kwamba ukurasa wa kisiasa Migori County umebadilika. Hakika baada ya broad-based government, uso wa kisiasa katika Luo Nyanza, the western part of Kenya, na hasa Nyanza kwa ujumla, haitakuwa sawa tena.